For the public consumption. Gentleman is here.
Hii ni latest interview inamhusisha msanii Otile Brown ambao amefanyiwa na William Tuva kupitia The Citizen Radio na kuzungumza mambo mbalimbali, lakini sasa ambacho nakusogezea hapa ni msanii huyu kuweka wazi kuwa hajawahi kabisa kuzungumza na Diamond Platnumz, hawana ukaribu wote, hawajawahi kuwa na mawasiliano yoyote. Na alijibu hivi baada ya William Tuva kumuuliza kuwa je, katika maisha yake ya kimuziki kwenye career yake amewahi kukataliwa kolabo na msanii yoyote? And Otile Brown akasema kuwa hapana. Kwenye maisha yake ya kimuziki amekuwa experience hiki kitu mara moja, licha kwa kutaka kumtaja ni nani ambaye alimkatalia kolabo, lakini akasema tu yeye katika kushirikiana na msanii yoyote akiona msanii ambaye anahitaji kufanya naye kazi hana energy ambayo yeye yuko nayo ama ni kama anamzungusha, basi huwa anaachana naye. And that's why kwenye maisha yake ya kimuziki ana kolabo chache sana ambazo amefanya na wasanii tofauti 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 na wasanii wengine. Na sio hivyo tu, alipotegwa kwa kuuliza kwamba kuna msanii yoyote ambaye amewahi kutamani kufanya naye kazi ama amewahi kumtafuta kwa ajili ya kufanya naye kazi na akamzungusha, lakini anaamini kuwa maybe time itakapofika atafanya kazi. Otile Brown akalishtukia hili swali na kusema kuwa unanitega, yani kama ameweza kuzungushwa kwa swali kufahamu ni kama amewahi kukataliwa kolabo na msanii yoyote. And Otile Brown akaweka wazi kuwa ambacho anakizingatia ni utayari kati ya msanii husika ambaye anahitaji kufanya naye kazi. So William Tuva akamuuliza swali jingine papo hapo ya kuwa vipi, amewahi kutamani kufanya kazi na Diamond Platnumz? And Otile Brown akasema kuwa ndio. Akaulizwa kwamba amewahi kumfikia, yani kumtafuta. Hapo ndipo akasema sasa kwamba hana ukaribu wote, hawajawahi kuwasiliana ama kukutana kwenye mazingira yote ya kimuziki, lakini tu wanafahamiana kama wasanii, na ikija kutokea, yani wakati sahihi utakapofika wao kuweza kushirikiana kimuziki itakuwa hivyo, kwani si kitu cha kuforce, yani kulazimisha kutokea kwa wakati huo. Wakati sahihi utakapofika itakuwa hivyo. So akatolea mfano baadhi ya wasanii kutokea nchini Tanzania ambao tayari amekwisha kufanya nao kazi kama Alikiba, lakini pia Harmonize. Na ufahamu tu kupitia kwenye albamu yake hii mpya Grace, kuna single ambayo amemshirikisha msanii Rayvanny kutokea nchini Tanzania. Sikia hiki ambacho anakisema hapa Otile Brown. Hii hapa ni SnS Management.
Nikuulize Otile, ushai itisha msanii kolabo na akakunyima?
Yeah.
Ili kwenye historia yako ya muziki.
Mmoja. Lakini mimi huwa nikiitisha collab, yani nikiona tu ile mimi husomaga energy, I'm big on energy. Nikisoma tu energy fulani, mimi huwa naachana nayo. Ndio maana unaona sina collab na watu wengi, umeelewa? Kwa sababu mimi ni straightforward sana. Mimi hata wasanii chipukizi wakiniuliza collab, mimi huwaambia sitanyamaza. Kama siwezi nakwambia tu, mazee mimi sasa hivi no. Noma. Lakini sasa kuna wasanii wengine ambao pia wana operate jinsi wanavyo operate ambao lazima pia uheshimu and all that.
Ah, ukiwa chipukizi ama wakati huu umekuwa superstar?
Nikiwa chipukizi.
Ah.
Yeah. Lakini hata sasa hii kuna wengine ambao pengine naishi sometimes ni kama taki, lakini hawawezi kusema kila mtu siwezi.
Nani ushaijaribu kutaka kufanya naye kazi na bado hujafanikiwa? Sisemi kwamba utaje mtu, but nani umekuwa ukijaribu na itafanyika, sijasema haitafanyika, lakini nani ambaye umejaribu?
Yeah. Au wananitega, wananitega.
Sijakutega. Nani ambaye umekuwa ukijaribu?
Siwezi sema, lakini wanajijua.
Ah. Eh?
Wanajijua mwisho wa siku. I feel like it's bigger than us, umeelewa? Mimi story ya siwezagi kumasaji ego za watu ikija kwenye mziki, kwa sababu mziki for me is free spirit.
Aha.
Nahisi kwamba ukitaka kuanza kuileta politics nyingi, nahisi kwamba unaharibu, kwa sababu lazima I have to come in with my clear mind.
Ah. Ah.
I don't have to come in manipulating anything, kwamba lazima nicheze card zako ndo tufanye collab and all that.
Ah. Ah.
Me, I don't believe in that. Umeelewa? Najua lazima mziki saa zingine huwa na ujanja ujanja mwingi, lakini mimi hivi tu ninavyo operate na imenisaidia, yeah, since then and all that.
Mimi siku zote huwa najiambia Otile akija kukaa na Platnumz zinaweza kuwa kitu kikubwa sana. Hivi hujaijaribu kuongea naye?
Yeah. Bado.
Eh?
Bado, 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 bado.
Haujapata kusema naye?
Yes, sijawahi kabisa kuongea naye.
Hamjawahi kabisa kuongea?
Yeah, hatujawahi kutana, hatujawahi wasiliana kwenye simu, hatujawahi hata kwenye DM, hatujawahi ongea.
Ah, so mnafahamiana tu lakini kuongea hamjawahi.
Yeah. Hatujawahi.
So hujafikiria tu kumtafuta ama unaona kwamba labda
Sijafikiria, alafu naamini kila kitu ni kwa wakati. Umeelewa? Yeah. Kwa sababu mimi collab zangu huwa ni legendary. Umeelewa? Ukiangalia Harmonize kitu tulichofanya naye Alikiba in Love.
Aha.
Yeah, ni vitu ambavyo yani si vitu vimelazimishwa, umeelewa?
Aha.
So kwa wakati it happened.
Okay.
Attention!
Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.